Ya kumwondoa? Daniel Kariuki, KTN.
Naam, tuache na masuala ya siasa za Nairobi sasa tuangalizie sekta afya. Kwa miaka mingi Wizara ya Afya iliyotukwa jukumu la kulinda maisha ya Wakenya badala yake imejipatia sifa mbaya. Makao makuu yake ya Afya House sasa yanatambulika kwa kejeli kama Mafya House badala ya Afya House, ishara ya ufisadi uliokithiri ambapo mabilioni ya pesa yaliyokusudiwa kuwasaidia wagonjwa yamekuwa yakipotea mifukoni mwa wachache. Usiku wa leo mwanahabari wetu Haman Kamariki anaangazia mlolongo wa kashfa mbalimbali za ufisadi katika sekta afya kutoka serikali moja hadi serikali nyingine.
Kashfa ya shilingi bilioni 24 katika mamlaka ya afya ya jamii SHA imefungua tena majeraha ya zamani katika wizara ya afya. Lakini Waziri Aden Duale alikataa katakata kutoa majibu, badala yake akaleta maafisa wa usalama mbele ya wanahabari.
Don't ask me any question.
Wakili Kiroko Ndegwa anasema hiyo ilikuwa ni aibu kubwa.
What the minister is not revealing, where is this money? Because public money has been lost. Who are the people who are aiding these procedures of payment of these fraudulent claims from SHA? Has any been suspended? What was the role of himself?
Mwaka 2005 chini ya waziri wa afya Charity Ngilu, maafisa wa upelelezi walibaini ufisadi wa shilingi milioni 296 katika bodi ya taifa ya bima ya afya NHIF. Uchunguzi huo ulihusisha mikataba tata ya ununuzi. Miaka 10 baadaye, chini ya Cleopa Mailu, ilifumuka Mafya House scandal. Zaidi ya shilingi bilioni 5.2 zilitoweka kupitia zabuni hewa, hata fedha za sodo kwa wasichana shuleni zilitafunwa. Halafu akaja James Macharia mwaka 2016. Wakati huo ukaguzi wa Global Fund ulifichua ulipaji posho bandia kwenye mpango wa kifua kikuu, huku ukaguzi wa Gavi ukafichua matumizi mabaya ya fedha za chanjo, fedha ambazo wizara ililazimika kulipa tena. Mwaka 2018 chini ya Sicily Kariuki, ajira ya madaktari 100 kutoka Cuba ilizua sintofahamu. Walilipwa kiasi gani? Nani aliendesha mpango huo na kwa nini maelezo hayo yamefichwa hadi sasa?
I, Mutahi Kagwe.
Mwaka 2020 janga la COVID-19 liliwafungulia mlango COVID-19 billionaires chini ya Waziri Mutahi Kagwe. Kanuni za dharura za manunuzi zilitumiwa vibaya na maafisa waliolipwa shilingi bilioni 7.8 kupitia kandarasi tata katika KEMSA.
I, Susan Nakhumicha Wafula.
Na mwaka wa 2024 waziri wa afya Susan Nakhumicha alikabiliwa na wabunge kuhusu madai mapya ya ufisadi katika NHIF. Safari hii ujanja wa mfumo ya kifedha na mabilioni kulipwa bila huduma kutolewa. Kisha akaja mrithi wake Deborah Barasa na kashfa ya mfumo wa dijitali health ambao ndio huu wa SHA iliyogharimu wa Kenya shilingi bilioni 104 au zaidi.
But you'll find the president appointing people with questionable character, with a plethora of criminal cases, and they yet appoint them to oversee the very institutions that they have looted to the core. The president will also come into defense of his very corrupt officials.
Kuanzia Ngilu hadi Duale, Afya House, wakosoaji wanasema imekuwa Mafia House, mahali ambapo afya ya umma inatolewa sadaka kwa ufisadi. Haman Kamariki, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.
Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any paybill.